Ndugu wananchi, kwa jina naitwa Mhandisi Mussa Natty, ni mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni. Tumekuwa na mpango wa kuendeleza ufukwe wa Oysterbay utakaojulikana kama Oysterbay Beach Development Project, ambapo eneo lote kuanzia ule mnara wa kuongezea meli mpaka Sikli unataka ujengwe, uendelezwe kwa ajili ya kuongeza fursa nyingi za kiuchumi ambazo zinaweza zikapatikana baada ya ujenzi wa mradi huo. Nia kubwa ni kuhakikisha kuwa fursa zote ambazo zipo Kinondoni zinatumiwa kwa kiwango cha juu kusudi ziweze kuongeza mapato ya halmashauri, na kwamba uamuzi huu ulipitishwa na baraza la madiwani na hasa katika kikao cha kamati ya fedha kilichofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2015 na baraza lililofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2015, na waheshimiwa madiwani waliridhia mpango huu, ambapo ulipelekwa sasa katika ngazi za mbele, kwamba ulipeleka katika wizara kupata ridhaa. Utaratibu ambao wa uendelezaji ambao halmashauri ilikuwa imeupendekeza na ndio iliyoupitisha ni kwamba kutatengenezwa trust fund na hii na trust board, na hii bodi ndiyo ambayo itasimamia uendelezaji wake ukishirikisha zaidi wananchi katika uendelezaji wake. Utaratibu wa uendelezaji ni kuwa kuna maeneo ambayo yatakuwa yanaendeshwa na halmashauri machache sana, na maeneo mengi yataendeshwa kwa njia ya ushirikiano na jamii, yani PPP, Private Public Partnership, na kwamba tunategemea kazi nyingi zitapatikana kama zitazalishwa kama ajira, na kwamba sio ajira tu, fursa nyingi zitafunguka kwa wananchi wa Kinondoni.
Ndugu wananchi, kwa jina naitwa Peter Noni, ndio mkurugenzi mtendaji wa TIB Development Bank au Benki ya Maendeleo ya TIB. Kama mwenzangu Engineer Natty, mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni alivyozungumza, TIB tumehusika sana katika kuwezesha mradi wa ufukwe wa Oysterbay. Na kwa upande wetu tumehusika na mradi huu kama sehemu ya mpango wa kusaidia maendeleo ya jamii, corporate social responsibility. Kuhusiana na ufukwe wa Oysterbay, kitu ambacho sisi kama TIB tumekifanya ni kutafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza mpango mzima, michoro na kuweza kutathmini gharama ambazo zinahusika katika kuendeleza hii miundombinu ya ufukwe wa Oysterbay. Kwa hiyo tulichofanya kwa kuongea na wadau wengine, kwa kuanzia na Manispaa ya Kinondoni, Shirika la Nyumba Tanzania na UNCDF, tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 260 ambazo ndizo tulizomlipa mtengenezaji wa mipango ya mradi huu ambao ni Fields International. Hizo fedha tumezitoa kama mchango, na mchango wenyewe huo tunatarajia sasa, kwa vile mpango umeshakamilika, tutaendelea kupata mchango mwingine kutoka kwa wadau mbalimbali. Sisi tulizotoa tu ni gharama za kusababisha ule mradi uanze, lakini gharama za kuutengeneza mradi wenyewe zitatoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zitawiwa kuchangia. Gharama za mradi mzima kwa ajili ya miundombinu ni bilioni 6 hivi. Kwa hiyo sio hela chache, na wakazi wa Dar es Salaam, mashirika mbalimbali tunategemea wataweza kuchangia, na ndio wito wetu kwamba waweze kuchangia ili kwamba mpango huu uweze kutekelezeka.
Mpango huu umeanza na wazo hili mwaka 2013, na leo tuna furaha sana kuleta mpango huu kwenu kwamba unaweza sasa kufikia hatua ya uendelezaji. Bichi hii itakuwa ya wazi kwa wananchi wote. Kwa hiyo kijana atakapotoka Manzese, atakapotoka Kigogo, apate mahala ambapo anaweza kwenda kupumzika bila kubugudhiwa, bila kutozwa fedha, na atalipia tu vile vitu ambavyo vitakuwepo pale kama huduma.
Jambo lingine la msingi labda ni kuwashukuru sana wenzetu wa TIB ambao ndio hasa wamekuwa wameshirikiana na halmashauri katika kupata mpango wa mwanzo, usanifu wa mwanzo, design ya kwanza, design ya pili, mpaka sasa hivi tunafika kwenye mpango huu. TIB kwa kushirikiana na mashirika mengine kama National Housing, na wao vile vile wameweka fedha katika mpango huu, na tuna imani kuwa wananchi mtaupokea, mtatoa maoni yenu na mtauchangia mpango huu. Asanteni sana.